Shukran sana Oscar kwa taarifa yako hiyo. Mgala muue na haki yake umpe, ndivyo alivyonena waneni. Huenda afueni ikapatikana kwa mayaya wanaofanya kazi ya kufagia, wanaosafisha pamoja na walinda lango wa mchana, baada ya Wizara ya Leba kutoa agizo la nyongeza ya asilimia 12 kwa wanaojihusisha na kazi kama hizo. Mwandishi wetu Sofia Mwakio ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Iwapo utahitaji kupata huduma ya mayaya, walinda lango au wasafishaji, hakikisha waweza kuwalipa shilingi 10,000 na zaidi kila mwezi. Serikali iliwatangazia nyongeza ya mshahara wa asilimia 12, kumaanisha kuwa sasa yaya wa mshahara wa chini zaidi anastahili kulipwa shilingi 10,954 na sio shilingi 9,781 kama ilivyokuwa awali. Lakini ni tangazo ambalo baadhi ya watakaonufaika hawana hata habari. Yaya huyu ambaye hakutaka kutajwa kwa sababu zake za kibinafsi alisema yeye hajui kama kuna sheria ambazo zinawalinda wao kama mayaya, ila tu anafanya kusikia kwa wenzake.
Mimi nasikia tu fununu huko nje na wafanyikazi wenzangu, maana mimi sana kuangalia TV na utajiri wangu hata hajaniambia kuhusu kuongezwa mshahara. Kwa hivyo sioni kama nitaongezwa mshahara, lakini mimi naona ni jambo zuri, maanake maisha sasa yampanda. Wajua 6,000 kidogo, sema namtumia mamangu, mimi mwenyewe matumizi yangu, si ushaelewa mambo ya mpanda sasa. Kwa hivyo naona fadhali tuongezwe mshahara, maanake 6,000 kidogo.
Kaimu katibu katika Wizara ya Leba Rachel Omamo amesema pia waajiri watalazimika kutoa siku 2 za mapumziko, la sivyo kuwalipa wafanyikazi hao shilingi 527 kwa kila siku ambayo hawatapumzika. Afisa wa leba kaunti ya Mombasa Joseph Nyaga amesema hatua ya kuongezwa kwa mshahara imezingatiwa kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha maisha na kubadilishwa kwa sheria hiyo kunazingatia hali ya uchumi. Yaya huyu asema alipata nyongeza ya mshahara hivi majuzi ijapokuwa hautoshi.
Mimi nilikuwa nikilipwa mwanzo 4,500, lakini sasa kama mwezi uliopita hivi ndo naanza kulipwa mshahara 6,000.
Wakazi katika kaunti ya Mombasa wameeleza hisia zao.
Ningeonelea wapewe hata ikiwa ni 15,000, waongezewe mshahara wa kisawasawa, maanake maisha ya siku hizi imepanda sana. Na maid vile vile wapewe pesa za kutosha, kama unaweza kumwandika, ama kama huwezi kumwandika aandikwe na kampuni ama mambo mengine. Lakini kwa ma watchman na security na hawa wafanyikazi wa nini wafagiaji wapewe mshahara wa kutosha. Mshahara wa mwisho watakiwa na 15,000.
Wenye waliopitisha hawakuzingatia kuwa watu wote hawana mishahara sawa sawa, kwa sababu kuna mtu anapokea shilingi 15,000 na ni lazima aende kazini. Sasa huyo mtu akimlipa maid shilingi 15,000 na abaki na 5,000 na anatakana kulipa nyumba, huyo huyo mtoto akule, huyo huyo maid bado anakulapo ndani, bado kuna sabuni, kuna vitu za nyumbani. So wale waliopitisha hiyo, nafikiri wangekaa chini wakafikiria jinsi maid wanavyosaidika kutokana na ile mishahara duni wanayolipwa na wakapandishiwa, lakini pia wafikirie wale wanaoandika si wale matajiri wa kukaa Runda na kukaa Nyali.
Hata hivyo, Nyaga ameeleza kuwa takriban visa 90 hadi 100 kuhusiana na swala la malipo duni huripotiwa katika afisi zao kila mwezi. Kufikia sasa imebainika kuwa kuna wafanyikazi wengi wa nyumbani ambao hulipwa hata shilingi 3,000 kila mwezi, ambayo ni hatia. Aidha, Nyaga amesema kuwa ili kuhakikisha kuwa sheria hizo mpya zinatiliwa maanani, Wizara ya Leba hufanya ukaguzi. Vile vile ameongeza kuwa kabla ya kuja na sheria zozote zinazohusiana na wafanyikazi, baraza la mishahara huwa na kikao na waajiri, waajiriwa pamoja na wadau wa kibinafsi, na kile watakachokubaliana ndicho kitakachopitishwa kama sheria. Sheria hii ya kuwalipa wafanyikazi shilingi 10,000 au zaidi itatumika katika miji mikuu ikiwemo Mombasa, Kisumu na Nairobi, huku waajiri katika miji midogo wakilazimika kuwalipa wafanyikazi hao angalau shilingi 6,000. Iwapo sheria hiyo itakiukwa, mwajiri huenda akatumikia kifungo cha miezi 3 gerezani au kutozwa faini ya shilingi 50,000 au kutumikia vifungo vyote. Ole wako mwajiri.
Sofia Mwakio, Pwani TV, habari za Mwambao.